Viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Tanzania hii leo imetoa maamuzi rasmi kuhusiana na kesi iliyofunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika shauri la msingi, mbunge huyo alikuwa anapinga mchakato uliotumika kumuondoa bungeni, akieleza ya kwamba mchakato huo ulikwenda kinyume na taratibu, kanuni na sheria za nchi yetu. Pamoja na mambo mengine katika shauri hili ambapo serikali iliweka mapingamizi mawili, na moja ya pingamizi kubwa ni kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kuingilia maamuzi yaliyofanyika ndani ya kuta nne za Bunge, kwa maana ya kwamba katika mgawanyo wa madaraka, serikali, bunge na mahakama, kila chombo kinacho uhuru wa kufanya maamuzi kwa nyakati fulani, na kwamba bunge haliwezi kuingilia maamuzi ya mahakama na mahakama haiwezi kuingilia maamuzi ya bunge. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili na baada ya kuchuja na kupitia na kufanya marejeo ya kesi mbalimbali, leo hii katika mahakama hii jaji aliyekuwa anasikiliza hoja hii amekubaliana na hoja ya serikali na mapingamizi ya serikali yaliyowekwa, na mwisho wa siku mbunge Luhaga Mpina amebwagwa chali kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa undani katika viunga vya mahakama hivi nje tumezungumza na mawakili wa pande zote mbili, wakili Ferdinand Makole anayewakilisha Luhaga Mpina, lakini pia wakili kwa upande wa serikali, ili kujua wao wamepokeaje maamuzi haya.
Kwa majina naitwa wakili Ferdinand Makore, ni miongoni mwa mawakili ambao wanamwakilisha mteja wetu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mimi tumekuwepo tukimwakilisha tukiongozwa na wakili senior Dr. Rugemeleza Nshala, wakili senior John Seka, wakili msomi Edison Kilatu pamoja na wakili Frederick Msaki. Leo tulikuja mahakamani hapa Mahakama Kuu Dar es Salaam kwenye kesi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Waziri wa Kilimo. Tulikuja leo kwa ajili ya kusomewa maamuzi yaliyotokana na hoja za kisheria kwa maana ya mapingamizi ya awali ambayo yawasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwamba mahakama hii haina uwezo wa kisheria wa kusikiliza shauri hili ambao linahusu kuchallenge au kuquestion maamuzi ya Bunge ambayo yalimsimamisha mteja wetu Mheshimiwa Mpina kuhudhuria vikao 15 vya Bunge. Lakini pia walisema kwamba Mheshimiwa Mpina alikuwa na nafuu zingine za ziada ambazo angeweza kuzitumia na haikuwa lazima yeye kuja hapa mahakamani na kufungua kesi yake hiyo. Lakini hoja ya tatu ilikuwa kwamba hakukuwa na ulazima wa kumshtaki waziri wa kilimo kwa sababu hakuna nafuu ambazo zilikuwa zinaombwa dhidi ya waziri wa kilimo. Sasa kwa kifupi sana naomba nieleze tu kwamba mahakama imeweza kutoa uamuzi wake huo leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa kuhusiana na hoja moja tu. Imeweza kuona hoja moja tu ya swala la jurisdiction, swala la kwamba mahakama hii haina uwezo wa kisheria wa kusikiliza mashauri yanayotokana na migogoro au yanayotokana na kufukuzwa au kusimamishwa kazi ndani ya Bunge. Sasa katika hilo Mheshimiwa Jaji ameamua kwamba mahakama hii haina uwezo huo kwa sababu masuala yote yanayofanywa ndani ya kuta nne za Bunge ni masuala ya kibunge, si masuala ambayo yanaweza kahojiwa ama kuwa questioned na mahakama. Na kwa maana hiyo mahakama hii imeamua kwamba haina uwezo wa kisheria kuchunguza wala kuuliza masuala ambayo yamefanyika ndani ya bunge letu. Na kwa msingi huyo Mheshimiwa Jaji amesema kwamba kwa misingi ya mgawanyiko wa madaraka kwa maana ya separation of power, mahakama haina uwezo wa kuingilia masuala yanayofanywa na mhimili mwingine wa bunge. Sasa sisi kwa upande wetu kwa sababu maamuzi ndio yametoka kusoma sasa hivi, tunasubiria tupate nakala ya hayo maamuzi ili tuweze kukaa kwa pamoja kuona Hatua zipi tutazichukua, lakini pia tutasubiri pia maelekezo ya mteja wetu ambayo atatuelekeza tufanye sisi kama mawakili wake. Lakini kwa kifupi na kwa purpose ya uelewa wa pamoja ni kwamba Mheshimiwa Jaji Mbagwa ametumia maamuzi yaliyofanywa na mahakama hii mwaka 99 katika ile kesi ya Augustine Lyatonga Mrema, ambayo pia mahakama hii kupitia Jaji Katiti alifukuza kesi ile kwa maelezo kwamba mahakama hii haina uwezo wa kisheria. Na sisi kwa upande wetu tulimweleza, na kwa sababu sisi tunafahamu na tulifanya utafiti mapema na tulifahamu dhahiri kwamba maamuzi ya kesi ya Mrema yapo ambayo yalifukuza kesi ya Mheshimiwa Mrema. Tulifahamu jambo hilo mapema kabisa, lakini tukajua kwamba maamuzi yale sisi tuliamini kabisa yaliamuliwa vibaya, yani yaliamuliwa per incuriam, kwa sababu kulikuwepo na maamuzi mengine ya mahakama rufaa katika kesi ya Dr. Amani Walid Kabul ambayo yalisema wazi kabisa kwamba mahakama zisifungwe mikono kwa sababu ya closed au ouster clauses, yani kwa sababu tu kuna sheria au kuna kifungu ambacho kimeiambia isifanye jambo hilo. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kuna kifungu cha 100 cha katiba ambacho kinaizuia, ambayo ni ouster clause, ambayo inaizuia mahakama isiinterfere masuala ya bunge. Na ile kesi ya Mrema ilijikita hapo hapo kwenye kifungu cha 100. Kwa hiyo hili jambo sio kwamba tulifahamu, tulikuwa tunalifahamu vizuri sana. Ila tukasema kwa kupitia kesi hii sasa tulitarajia mahakama kuu itakuja kudevelop precedent nyingine mpya, itadevelop sheria kwa kuzingatia kwamba kesi ile ya Mrema haikuzingatia wala haikurifaa kesi ya Dr. Amani Kabul. Kwa hiyo tuliamini kwamba kesi hii itakuwa na mwendelezo mkubwa wa sheria na kuleta jurisprudence mpya, kwamba sasa wabunge wanaweza kuchallenge matendo ambayo yamevunja haki zao na wakaja mahakamani kuya challenge. Tuliamini hivyo kwamba kwa kuwa sisi tuliamini kesi ile haikuwa sawa sawa, haikuamuliwa sawa sawa. Tuliamini kwamba mahakama hii kwa sababu tumeipa hizo authorities, tumeipa precedent nyingi, tulijua kwamba itakuja kuamua vinginevyo na ile kesi ya Mrema ingeachwa kuanzia leo. Lakini tumeona kwamba mheshimiwa jaji amerudi kwenye kesi ile ile na hata hakuenda mbali ya kesi ya Mrema. Kwa hiyo nafikiri tunatarajia kukutana kuona nini ambacho tutakifanya.
Majina naitwa Hangi Changa, ni wakili wa serikali mkuu. Pamoja nami hapa niko na Obadia Kamea, naye ni wakili wa serikali mkuu, lakini pia niko na Pius Mboya, naye ni wakili wa serikali mkuu. Ni kwamba mimi pamoja na wenzangu na wengine ambao pia sijawataja tulikuwa kwenye hili shauri la Mpina, ambalo hili shauri hili kwa kifupi ni kwamba alikuwa anapinga vitendo vya kuondolewa kule bungeni, kwamba taratibu hazikufuatwa, kwamba adhabu ambayo alipewa kule ilikuwa sio sahihi. Kwa hicho ndicho kwa kifupi zaidi alichokuwa analalamika hata kwenye hayo hati ya madai yake. Kwa hiyo upande wa serikali, baada ya kuwa tumeletewa hizo tuhuma nzito, jambo ambalo tulifanya ilikuwa ni kuandaa majibu, ambapo kwenye hayo majibu ambayo tuliandaa tulikuwa tumeweka mapingamizi. Tulikuwa tumeweka mapingamizi matatu, lakini pingamizi ambalo lilikuwa ni la muhimu lilikuwa ni pingamizi kwamba mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Sasa nashukuru tulienda tukawasilisha majibu ya mapingamizi yetu kule mahakamani kule, tukaelezea kwamba kwa nini tunasema kwamba hiyo mahakama haina mamlaka ya kusikiliza mapingamizi. Kama walivyosema wenzetu, tulijikita hata sisi kwenye uamuzi wa mahakama wa kesi ya Augustino Lyatonga Mrema, ambapo tayari mahakama ilishasema kwamba mahakama haina mamlaka ya kuingilia zile kazi au shughuli za bunge. Labda kuwe kuna sababu ya msingi kwamba labda hilo bunge hilo jambo ambalo limefanya halikuwa na mamlaka, au kwamba ionekane kwamba kile kitu ambacho kimefanywa na bunge sio cha, yani kwamba kuna uvunjifu wa katiba katika kufanya lile jambo. Lakini nashukuru sana mahakama leo imekuja imetoa maamuzi, imekubaliana na hoja za serikali kwamba mahakama yenyewe haina mamlaka ya kuweza kusikiliza hilo shauri hilo, na mahakama imeelezea sababu kwamba kwanza madai yaliyokuwa yameletwa, maombi yaliyokuwa yameletwa pale mahakamani, imeona kabisa kwamba yale maombi yaliyokuwa yameletwa Yaani sio ya kikatiba, lakini pia hayaonyeshi kwamba labda kile kilichofanywa na bunge kilikuwa nje ya mamlaka yake. Lakini pia mahakama katika kuja kupitia imekuja ikakubaliana na hizo hoja za serikali kulingana na hayo majibu ambayo tumewasilisha, na ndipo akaona kwamba pia kwa mjibu wa katiba, lakini pia ukienda hata na sheria zile za bunge zinaonyesha kabisa kwamba kile kilichokuwa kimefanywa na bunge kilikuwa kiko sahihi na bunge lina mamlaka ya kufanya kile kilichofanya, including kuhakikisha kwamba kumpa adhabu mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ninashukuru sana uamuzi ambao umetolewa na mahakama, ni uamuzi ambao ni mzuri, imefuata kabisa uamuzi wa kesi ya Lyatonga Mrema, lakini pia umefuata misingi ya katiba ambayo inaelezea kwa habari ya madaraka kwamba mahakama hairuhusiwi kuingilia mamlaka ya bunge. Vivyo hivyo kama ilivyo bunge hairuhusiwi kuingilia mamlaka yale ambayo yako mahakamani. Kwa hiyo pia hata kwa habari ya zile sheria za bunge wameona kabisa kwamba kilichofanywa na bunge na mheshimiwa spika ni kwamba alifanya kwa mjibu wa sheria. Kwa hiyo ndicho ambacho kimeamuliwa na mahakama, na sisi tumeupokea huu uamuzi huu kwamba ni uamuzi ambao ni mzuri, manake wananchi walishashikwa na taharuki kwamba chombo kikubwa kama bunge, je, kimeweza kukosea kikafanya haya mambo haya kinyume na sheria? Lakini imedhihirisha wazi kwamba bunge lilifanya kwa mujibu wa sheria.